Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ya ni aje mfuatiliaji wa Bill Media. Kumekuwa na kama maneno fulani hivi ama kurushana madongo kati ya timu mbili, yani naongelea Konde Music pamoja na WCB, yani Wasafi. Hii yote ni baada ya Rayvanny kuvujisha picha akiwa na mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala, ambapo Harmonize alionyesha kukelekwa na kitendo hicho, hivyo ikampelekea kuja na wosia mrefu sana ambao alikuwa akimtumia Rayvanny. Sasa upande wa uongozi wa WCB ulionekana kukasirishwa na kitendo hicho, na huku ukitokeza hadharani na kumuita panya na staffs kama hizo. Pia walijitokeza kina Baba Levo ambao na wenyewe pia wanafahamika kwamba wapo kwenye lebo hiyo ya Wasafi. Kama sio wasanii wa Wasafi basi ni watu ambao wako chini ya Wasafi, yani wako chini ya mwavuli ule ule wa Wasafi. Sasa Baba Levo alikuwa akitupa madongo yake kama kawaida yake, sio mtu wa kukaa kimya. Ametupa madongo yake hivyo. Sasa kitendo hiki kimemkera ama kimeonekana kuto kumpendeza sana msanii wa hip hop Tanzania, yanamwongelea Nay the True Boy mwenyewe, ambapo akadiriki kuweka status ama Insta status yake huku akiandika yafuatayo, na nukuu: Aunty Levo, tangu apate bwana mpya anataka na kumzalia, kaanza kunitukana bwana yake wa zamani, kisa nowadays simhongi dola tena. Ataachwa tu, atarudi na nitampokea, sina noma wala nini. Uzuri bwana yake wa sasa namjua vizuri, akiona goma jipya tu anawaka nalo, anabwaga la zamani. Utadhalilika, chunga mdomo wako Aunty Levo. Hii ilikuwa ujumbe moja kwa moja ambao ulikuwa ama ilikuwa dongo ambalo alikuwa akimtupia Baba Levo. Ifahamike kwamba siku za karibuni ama siku za nyuma kidogo, Baba Levo alinukuliwa akisema kwamba yani the way ambavyo anamappreciate Diamond, angekuwa mwanamke angetamani hata kumzalia mtoto, kitu ambacho kilibua sintofahamu ama kilibua mtazamo tofauti tofauti wa kila mtu akijaji vile anavyoona yeye. Sasa vita ya mdomo ama vita ya maneno imekuwepo kati ya wasanii hao, ambapo pia ikamfikia H Baba. H Baba yeye amekuja na caption ndefu sana ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Amepost video clip ya nyimbo ya Harmonize ambayo amemshirikisha bidada Angela. Pia akashuka na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Hii video, na nukuu, hii video ndiyo chanzo na huu wimbo ndio umezidisha chuki. Walisema bado ya Afroeast ya Konde, walisema hatoinuka tena kwa video kali wala wimbo. Wakaroga usiku kucha wakiamini mganga kamaliza kazi, kumbe jeshi ni jini jipya, halina tiba kwa mganga, halitambui hilo. Jini jipya walijua hato trend kwa sababu walihisi wamemmaliza, wanamsaka sana kummaliza dogo. Ila niwaambie tu, huyu dogo akipata tatizo lolote mjue moja kwa moja ni mtu mfupi tu, kwa sababu ndiye anayemuandama kukicha. Msimamizi wa wasanii usiokuwa na ofisi yako, unasimamia au unasimamiwa? Ulitaka Konde azae na wewe mtu mfupi au ulitakaje? Una wivu mpaka unazidi kuwa mfupi. Hivi nikuulize, aliyezaa ni Mama Zuu au Mfupi Zuu? Hebu tuambie, wewe ndiye umezaa na Konde. Hatujui hii video litawapagawisha sana. Mkumbuke tu video nzima kafanya Zanzibar. Chuki mchukieni, roho yake mwacheni. Kuposti video aposti Vani, kesi mnampa Konde. Kwani Konde kama yupo na Kajala, mlitaka kwenye matatizo ya mtoto wa Kajala Konde amkimbie Kajala? Niwaibie siri, wale watu wawili ni kwa shida na raha. Kajala Msameheni huyo kijana, atakuwa amejifunza. Namuombea, najua jela sio pazuri, ila ingekuwa Harmonize ndiye kafanya hivyo, ungeona redio moja hivi ingeshikilia bango mpaka dunia nzima ingejua, na maneno afungwe afungwe. Na waambia tu tupunguze mdomo, serikali ipo macho, tumuombeeni mdogo wetu Vani. Kweli alikosea, ila hakujua kama litakuwa hivi ilivyofikia. Dua zetu tu, ila kwa hili nilitaka niwe iwe kimya. Konde sio polisi wala hayupo serikalini, eti kauli yake ndiye iwe sheria kwa Vani. Ye kashauri akisema, umepata wapi ujasiri wa kumposti mwanafunzi video kabisa, uogopi serikali hii? Kwa kukosea wapi hapo? Ama kakosea wapi hapo? Tatizo lenu nyie jamaa, kila kitu mnaonaga mnaonewa tu, mnasahau nyie ndiyo mabingwa wa kukimbilia mahakamani na polisi. Kila jambo mnakimbilia mahakamani, kisa mna wanasheria wengine hawanaga wanasheria. Leo ipo kwenu eti Konde kachochea, kwani kuni zile? Ule mwili wa mwanadamu unatakiwa kufata sheria za nchi. Sisi wote ama sisi sote tupo chini ya sheria. Leo kameneja uchwala kafupi, leo kameneja uchwala kafupi kama kimba la mwisho kanamuita mwenzie panya. Umetoa wapi nguvu za kumuita binadamu mwenzio panya? Unataka Konde aongee ukweli kuhusu wewe? Dunia itakudharau. Acha kijana aendelee kukufichia siri yako. Hiyo ni ujumbe wa H Baba ambao alikuwa akimjibu meneja wa Wasafi. Hapa namuongelea Sallam SK ambaye alikuja na ujumbe wake uliokuwa ukimdis moja kwa moja Konde ambaye alionekana kama anashabibia vile kesi ya Rayvanny na Paula, lakini kwa upande fulani he was right, sababu mtu wake ndiye mwenye mtoto na ndiye mwenye tatizo hilo, kwa hiyo alikuwa right kusimama upande wa mwanamke wake na stuff kama hizo. Sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili tuwe sambamba mimi na wewe. Bye.